Ana likizo ya mapenzi.
Kwa hiyo unaniangalia mimi unataka kujiuliza kama mapenzi analikizo.
Likizo ya mapenzi ndio ipi?
Likizo ya mapenzi kwamba mume wangu nataka kwenda kumuona mama.
Hawatakujua.
Kaenda nyumbani.
Kutembea kwetu Mombasa,
Kwa hiyo yuko Mombasa.
Yuko Mombasa kwenda kumuona mama yake.
Okay.
na sio dhambi.
Basi hiyo likizo mama mimi nakuwa nayo kila siku. Maana juzi nilikuwa nayo nienda Buguruni kumwangalia mama.
Ila sijirudi kwako.
Ndio inaitwa likizo kwa sababu kuna likizo za kazini, ndio?
Ndio
Na kuna likizo unamuomba mumeo, mume wangu mimi naomba niende nikamuone mama. Sasa wewe yuko Buguruni, hawa yuko Mombasa.
Hapo sasa. Lazima ungefunga safari na uchukue likizo.
Lazima ufunge safari mbele.
Okay. Unajua mama, hapa kuna kitu unatufundisha na ukiangalia tupo katika msimu wa mapenzi mubashara, kipi kuna likizo hiyo pia kumbe.
Kuna likizo ya mapenzi.
Ambayo anakwenda kuondoa kweli. Na imekuwa kawaida yake au ni mara moja kwa mwaka? Imekuwa kawaida yake mara kwa mara, shemeji yangu anakuwa anakwenda sana au mara moja?
Jinsi wanavyokubaliana na mume wake, kwa sababu mimi huwa nasikia tu ametoka, lakini ukiuliza vipi anasema ameenda kumwona mama yake.
Okay.
We mama huwa hakuagi yani?
Ananiaga. Tena mara mwisho ananiambia mama, mimi nakwenda Mombasa, kuna kaka yangu amekuja kutoka Uingereza. Kwa hiyo hatujaonana karibia miaka 5.
Okay.
Kwa hiyo mimi nakwenda kumuona. Kabisa.
Masuala ya ndoa ya ALIKIBA yamekuwa pia yakitembea sana kwenye mitandao ya kijamii mama.
Kwenye mitandao,
Tunasikia leo Amina hayupo, Amina kaa, tushasikia vitu vingi sana nini. Nini unazungumza kuhusiana na ndoa ya kijana wako inapokuja kwenye mitandao kama hivi?
Wanakosea. Kitu kinachoitwa ndoa kina heshima yake. Kwa nini ndoa ya mtu kaiweka kwenye mitandao? Na hasa hata wale watoto wa kike hao, kwa nini masuala yako ya ndoa kaiweka kwenye mitandao? Kwa sababu wewe ni upande huu wa mwanamke na kuna upande wa mwanaume. Ilipounganishwa kuna wazee, kuna wakubwa ambao walisimamia lile jambo mpaka likafika nyinyi mkafunga ndoa. Kama kuna tatizo, kwani usirudi huko
Kwa wazee.
kwa wazee, ukaambia bwana kuna tatizo hili na hili, kuliko kuchukua tatizo lako ukaliweka kwenye mtandao. Uone kama unajivua nguo.
Na haya mambo yanavyoandikwa, unajua hata ALIKIBA akija hapa mkimhoji anakuwa si mtu wa kufunguka kueleza vitu vyake. Hii mama ni nini? Ni kutokana na hayo maoni, maadili unayompa au ni nature yake yeye sio msemaji?
Siku zote likiwa la kwako ni lazima useme nalo ndani. Lakini ukichukua la kwako ukalileta sehemu kama hii, sidhani kama ni sahihi. Kitu kinachoitwa ndoa, mababu na mababu, lazima kuna milima na mabonde. Na ili kila kitu kikae sawa, basi mikiki lazima iwepo. Sisi kina mama tunaobeba mimba, yaani inaweza ikakusumbua wewe, ukala sabuni, ukala udongo, ukakataa kitu chochote. Yaani ile ni mfumo Mungu wote aliweka, na kwenye majumba ni hivyo hivyo. Lazima mikiki iwepo, alafu safari inapatikana. Na wewe unakula udongo, nini matokeo yake mtoto unampata.
Unampata
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mtu akiona hilo basi asilione geni, ni safari ya kupata mafanikio mbele.
Kuna maneno mengi shiriki masuala ya kuimba imba na yeye
miziki ya kidunia
Miziki ya dunia.
muziki ya kidunia, na yeye ni mtoto wa chuo,
Inakuwa kidogo ina ugumu, lakini kadri ya siku zinavyokwenda, anavyozidi kuendelea, basi inabidi unakubali tu.
lakini mwanzoni ilikuwa ngumu.
Mwanzo ilikuwa ngumu.
Na ugumu huo kwako ulikujaje? Yeye alikwambia mimi nataka kuimba, ulimsikia anaimba huko mitaani ukapewa taarifa? Yaani nini ambacho kimetokea?
Ali bwana ni mtu ambaye kuhusu muziki alibashiriwa tokea siku nyingi, kwa sababu Ali alipozaliwa tu, alipofika siku ya 7, babake alikuwa amemnunulia kaseti, amemnunulia taa, nakumbuka alimnunulia tenga la kulalia. Basi akitoka safari, babake alikuwa driver, akitoka safari anafika na akimkuta mle tu anabonyeza kile kikaseti, alikuwa akipenda sana nyimbo za Juma Bango. Basi tukashangaa siku Ali anacheza mle,
akiwa na umri gani?
siku 7 kuzaliwa.
Siku 7 baada ya kuzaliwa akaanza kutingishika.
Anatingishika. Watu mtoto anacheza, mtoto anacheza. Mimi sikumchukulia maanani, nikajua labda ni utoto tu. Lakini alipofika umri wa miaka 3 Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Sumali. Alikuwa anachukua watoto, yani kama vile labda kuna maharusi, basi anakuja kuomba watoto wadogo na wanakuwa wanatangulia kwenye
Harusi mbele pale.
maharusi mbele. Lakini sasa hali akawa anafanya utofauti. Akipelekwa vile, ikifika sehemu ya mziki anacheza. Wanamkamata mtumishi akawa anamwachia anacheza. Sasa nakumbuka siku moja ilikuwa ni gerezani. Kipindi hicho kulikuwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Kokoliko. Alikuwa anapiga nyimbo za bolingo hizi. Sasa mama yake Ismail akamwambia, mwacheni mtoto aonyeshe na ujuzi wake. Ali alicheza. Watu nguo za zawadi hawakumpa muda, wakati wakamkuwa wanamfunga Ali, na nililetewa doti 3 za kanga.
We. Lakini hiyo ni kucheza tu.
Kucheza tu nje na kuimba.
Nje na kuimba.
Akiwa na umri wa miaka 3.
Umeanza kupata zawadi tangu mtoto akiwa na miaka 3.
Naam. Naam kabisa. Basi akaendelea hivyo hivyo, baadaye tukamstopisha hivyo, tukasema kwamba bwana, watoto ni wadogo, wanahitaji kusoma chuo, wanahitaji, tukaliwa lile kundi na kuendelea. Sasa kama anaenda anakuwa hivyo hivyo, anapenda muziki. Yaani isipite ngoma ya asili, hadi utamtafuta.
Kipindi kile mdundiko kipita
Ndiko ngoma zile za nani Waluguru.
Mm.
Ipita tu ujue kamate.
Anaondoka naye.
Kama haupo basi utamsikia kafika Buguruni.